Hapa ni King Lavoko mnyama kutoka GC Production, jumba la burudani. Nitaka katika kipaza ni kama kawa kama kawaizo. Leo niko na miongoni mwa tambala bomba sana likiwa limetoka mwaka 2024, leo kwa jina la UPRISING ya The Chosen One, kama kawa kama kawaizo. Wasema kilikuwa ni kipindi ambapo hajazaliwa Korea, yani tunarudi nyuma zaidi kwenye miaka ya huko 109, wanasema ni Joseon Dynasty. Leo tunakwenda kuangalia story ya Joseon Dynasty, kipindi ambapo kulikuwa kuna usawa kati ya watumwa na watawala, yani kulikuwa na noble class, lakini pia kulikuwa na poor class. Ina maana kitu ambacho kilikuwa kinawatofautisha watu hao ni kwamba wengine walikuwa wamezaliwa kwa ajili ya kuwa wafanyakazi kwa watu wengine. Sasa katika stori yetu bomba sana ambayo tuko nayo safari itakuwa na mambo mengi sana kujifunza. Huo ni mwongozo tu wa kile ambacho tunakwenda kukiona katika tafsiri yetu bomba sana hapa. Ni katika sehemu ya kwanza hapa. Hebu tukianze rasmi bila chenga. Wanasema ilikuwa ni mwaka 1600 huko nyuma zaidi, kipindi ambapo kuna bwana mmoja ambaye alifahamika kwa jina la John Lipu. Yeye alikuwa anahitaji kuwe na usawa kati ya watu wa chini na wale watu ambao walikuwa katika tabaka la juu, lakini bwana huyo aliweza kuuawa kiukatili zaidi na mfalme mmoja hivi. Huyo mfalme hakika alikuwa na chembe chembe ambazo ukimwona lazima useme ana shida kidogo ya akili. Leo baada ya kupata ule ujumbe kutoka kwa yule mkali ambaye ametoka kumwangamiza kama muhaini, John Lipo aliweza kumchukua kijana wake ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Namsan. Akamwambia hiki ndo chenye babako alikiandika, na alikuwa anadai eti hizi document zinatakiwa ziendelee kuweka usawa kati yetu sisi na nyie, wakati ni kitu ambacho hakiwezekani. Pia kulikuwa na cabinet ya mawaziri hapa. Aliweza kuuliza, je, kuna haja ya kuwa na usawa kati ya watu wa chini na matajiri? Am I wrong? Rabia Kisanga na mwana mawaziri alisema hapana, kwa hicho ambacho amefanya huyo ni uhaini mfalme, tunaomba utusamee na hatutaruhusu kitu kama hiki kijitetee tena. Basi mfalme alizidi kuambia kitu kimoja, hakuna wepesi ambao unaweza kupatikana juu ya kukalia kile kiti ambacho ni cha ufalme, na kuonesha hicho ambacho nawaambia. Aliweza kuyavua mavazi yake na kumpatia miongoni mwa vijakazi wake, akamwambia hebu vaa basi nawe kakae uwe mfalme, si mnasema mnahitaji kuwa na usawa kati ya wafalme na watawaliwa? Basi moja kwa moja tukitoka pale tunakuja katika soko moja kubwa sana. Hapa palikuwa na shughuli za burudani. Kuna kikundi maalum ambacho kilikuwa kinatoa, yani kinatumbuiza hapa. Kuweka fulana watu kutokana na hii burudani, wanaweza kuweka zawadi yoyote ya kiasi cha fedha au chochote kuendelea kuwasapoti watumbuizaji hawa. Lakini hapo pembeni palikuwa na bwana mmoja hivi ambaye anaonekana upande wa mkono wake mmoja umekatika. Tujajua sababu ya mkono huo kukatika nini, lakini aliangalia sana juu ya kile ambacho kinaendelea kwa watu wanaoishi katika ile eneo. Basi ikuchukua muda, kuna mtu ambaye alikuwa anasadikika ni mtumwa ambaye alikuwa anajaribu kukimbia, lakini hawa slave hunters waliweza kumpata kiurahisi zaidi, na anawaambia wewe, safari yako itaweza kuwa ndefu zaidi. Mwamba alihitaji kuchoropoka katika ile eneo, lakini mambo yalikuwa magumu zaidi. Aliweza kutaitiwa vizuri sana na wamba ambao wanajiita ni slave hunters. E bwana, mambo yapo kizazi zaidi. Lakini waambia shughuli ikiwa inaendelea ya kuhakikisha wanamtuliza bwana, watu walikuwa wanaishuhudia ile tukio. Hapo alionekana waziri mmoja mkubwa sana wa ulinzi akifika katika ile eneo, na pia aliuliza ni nini ambacho kinaendelea juu ya hiki ambacho kilichopo katika ile eneo. Watu hao ambao wanafahamika kwa jina la Slave Hunter walisema imechukua muda sana kuhakikisha wanamkamata mtumwa huyu, kwani imekuwa ni tabia yake kutoroka mara kwa mara, na kwa wakati huu wanaamini wameweza kumkamata, hataweza kutoroka tena. Lakini bwana huyo alimwangalia yule waziri kwa machungu zaidi, yani machungu ambayo hatuwezi kujua ni machungu aina gani. Anaonekana ana historia kubwa sana na huyu waziri, tutakwenda kujua hapo mbele baba. Basi kutokana na hicho ambacho alikuwa amekamatwa mtaalamu wetu ambaye anafahamika kwa jina la Chi Yong, ambaye ndio nyota katika tamthilia yetu bomba sana ya pamba tuko nayo mwanzo mwisho. Ni series kwa tutaenda nayo taratibu kidogo. Basi baada ya kutoa ushahidi mkubwa sana kwamba huyu ni mtumwa na hivyo amemkamata kumleta, na yule bwana ambaye alikuwa pembeni pale, yani ana nusu kimkono hivi, alikuwa anashuhudia tukio kwa makini zaidi. Lakini pia walidai kwamba kuna panga ambayo mtu huyu alikuwa amekimbia nayo, lakini mfalme alipoweza kuiangalia ile panga ilikuwa imeandikwa maneno hapa ambayo yanamaanisha Chi Yong, yani the bodyguard wa mfalme. Sasa moja kwa moja huyu bwana mdogo baada ya kuona kile ambacho kimefanyika katika lile eneo, yani kuweza kuchukuliwa lile panga sasa ambalo limeandikwa Yu Jong Cheong, hii inamkumbusha mbali zaidi. Sasa tunarudi nyuma miaka kadhaa, nini ambacho kilitokea mpaka bwana huyu anakamatwa na kusemekana imekuwa ni usumbufu wake au ni hali yake ya kawaida sana kuwasumbua watu.
Hebu turudi nyuma kidogo kujua nini ambacho kilikuwepo katika mchezo safi hapa. Sasa turudisha nyuma zaidi kutupa habari zenye habari. Asema alikuwa ni kipindi ambapo bwana mdogo huyo alikuwa anaikumbuka ile kumbukumbu ya zamani zaidi. Leo alikuwa ameletwa kwenye mnada na babake hapa. Asema kwa kuwa mamake alipoteza nafasi akiwa mtumwa, hivyo mtoto wake pia atachukua nafasi ya utumwa kama nafasi aliyokuwa nayo mamake. Hivyo bwana mdogo, kutokana na vifungu vya sheria vya kipindi hicho katika mji mzuri sana wa Joseon Dynasty, aliweza kuchukuliwa kama mtumwa, na hivyo alikuwa amechukuliwa apelekwe katika jumba moja kubwa sana la waziri mkubwa wa ulinzi katika nchi nzuri sana ya Joseon. Basi akiwa njiani alikuwa yuko na mtu mmoja ambaye ndo anampeleka sasa huyu bwana mdogo katika ile jumba, lakini huyu mwamba alianza kumpa habari zenye habari juu ya kule ambako anaenda. Anaambia unaenda katika jumba moja kubwa sana, lakini katika ile jumba utakutana na familia ya waziri mkuu wa ulinzi wa nchi. Yeye ana kijana wake mdogo, lakini pia kuna wafanyakazi takriban zaidi ya 600 ambao wanafanya kazi katika ile jumba. Wapo ambao wako special kwa ajili ya kupokea barua na jumbe na kumfikishia huyo mtu ambaye anaonekana ni waziri mkuu, lakini pia wapo watu ambao wako mahususi kwa ajili ya kuandaa masuala ya chakula, wapo ambao kwa ajili ya kufanya shughuli za ufuaji na uwashaji wa moto, yani kuongeza joto katika jumba la huyo bwana mdogo. Huyu mwamba alikuwa anazidi kutupa habari, lakini anavyosimulia ni kama anaimba baba. Anaambia pia utakutana na waziri ambaye yeye anaamini mtoto wake ndo kitu pekee ambacho kimesalia kama silaha ya kupata nafasi ya kuwa mlinzi mkuu wa mfalme, yani the second soldiers katika jumba la kifalme la Palace. Lakini anaambiwa katika hicho ambacho unaenda ukiona utajifunza mambo mengi sana. Sasa huyu bwana mdogo analeta katika nyumba hii, lakini cha ajabu zaidi atatumika kama protector. Nafikiri unaelewa kazi ya protector hivyo. Basi baada ya kuingia bwana mdogo alianza kuleta kizaazaa, pamoja na kwamba alikuwa ameletwa na mtu huyu. Bwana mdogo alikuwa ni mwepesi kama Pepsi, afu ndo anacheza michezo kama yapo. Yaani anamkataa kabisa, yaani hataki ile swala kabisa. Bwana mdogo anahitaji kutoroka. Lakini waziri alimwambia kitu kimoja, hebu tulia na msije mkaleta michezo ambayo unahitaji kuileta hapa. Huyu mtaalamu alimwambia bwana mdogo ana mifupa imara, lakini pia bado hajatumika, yani ni kwamba ni kijana mwenye nguvu sana na shujaa. Siku inayofuata adhabu zikaanza. Ina maana mtoto wa mfalme, mtoto wa huyu mlinzi wa waziri anapokuwa anapigwa, wewe ndo unakuwa unatumika kama protector kwa upande wake. Yani akipigwa wewe unachapwa. Hii ilimuumiza sana bwana mdogo, na usiku ule alishuhudia miongoni mwa watu ambao walikuwa wakifanya ile kazi akiwa amepoteza maisha. Lakini usiku huu bwana mdogo aliweza kuletewa chakula na kijana ambaye anatokea katika jumba la waziri mkuu wa ulinzi hapa. Alimwambia, wewe umezaliwa kwa ajili ya kunilinda, yani manake jina lako linaonyesha wewe utakuwa ni kimvuli changu. Bwana mdogo alimwambia hajawahi kutokea hiyo. Kwanza unaonekana ni mtoto mdogo wako strong, hebu acha mimi nicheze mbele na mambo yake. Huyu bwana mdogo alimuuliza unaenda wapi, lakini anasema nahitaji kukutana na familia yangu. Basi bwana mdogo aliweza kutoroka kwa mara ya kwanza na kurejea nyumbani ili aweze kukutana na babake yule. Lakini kitu cha ajabu, bwana mdogo baada ya kufika huku alikuta mzee tayari ameshajinyonga, kwa sababu mzee aliamini ameshapoteza kila kitu, kama amepoteza mke na mtoto, sasa kuna sababu gani ya kuendelea kusalia katika maisha? Na pale pale bwana mdogo aliweza kuchukuliwa na wale mabodyguard ambao wanatoka katika jumba la yule waziri mkuu na kumrejesha tena katika maisha ya utumwa. Hiyo ilikuwa ni hadithi tu ambayo alikuwa anatupa bwana mdogo ya nyuma kidogo kabla ya yote ambayo yanaonekana hapa kutokea. Sasa nafikiri tunaweza tukaunganisha doti vizuri zaidi. Basi bwana mdogo kadri siku zilivyozidi kwenda alikuwa anajifunza kitu kimoja muhimu sana. Huyu bwana mdogo ana martial art skill ya ajabu zaidi. Aliweza kumwangalia huyu mwalimu anavyomfundisha bwana mdogo na kuzikopi zile skills ambazo anazitumia huyu mwalimu wa huyu kijana ambaye ni mtoto wa waziri wa ulinzi. Usiku mmoja bwana mdogo alimfuata huyu kijana na alihitaji kumfundisha kwa sababu aliamini pasipo kumfundisha huyu yeye ataendelea kuadhibiwa siku zote. Sasa alichohitaji ni kumfundisha zile step ambazo anatumia mwalimu yake ili pindi atakaposhambulia aweze kumuonesha uwezo mzuri na yeye aweze kutoka katika swala zima la kupewa adhabu ya viboko. Basi tunaambiwa ulikuwa ni usiku wa mafunzo rasmi kuhakikisha huyu kijana ana master zile step ambazo anatumia mwalimu wake ili yeye aweze kuwa katika hali ya usalama zaidi. Pasta la Bintibu mafunzo alikuwa akiendelea Tala Bintibu, lakini waziri wa ulinzi aliweza kuliona ile swala. Sasa siku inayofuata asubuhi, huyu mwalimu akiwa anaendelea kufanya mikakati ya kuendelea kumfua bwana mdogo huyo, kabla hajamchapa Lakini kilitokea kitu kimoja cha ajabu zaidi. Leo bwana mdogo aliweza kuonesha uwezo mkubwa sana baada ya kumwataki mwalimu wake na kuonekana ameweza kumdefiti. Hili mshangaza sana mzee, lakini bwana mdogo upande wa pili alifurahi sana kwa sababu siku ya leo hakuweza kuadhibiwa kutokana na kile ambacho alikuwa amekiperform huyu bwana mdogo ambaye anatokea katika jumba la ulinzi wa kifalme. Sasa ile ilimfanya bwana mdogo amshukuru sana mtu huyu na kumuona ni mtu mwenye thamani kubwa, japokuwa ni mtumwa. Anamwambia, nahitaji kuishi maisha yangu ya uhuru, na kama kuna uwezekano wa kunisaidia nipate nafasi ya kuondoka katika ile jumba, naomba unisaidie. Mimi ninachohitaji niishi maisha ya uhuru, siwezi kuishi maisha ya utumwa. Wanawaambia siku zilienda sana, wawili hao waliendelea kuimarika zaidi na kuwa na urafiki mpaka wakafikia stage wakawa watu wazima baba. Hapo zilikuwa zinapigwa ni panga tu, lakini mkali alikuwa anaonekana yuko bomba zaidi, yani Chiyong na Rijong. Mambo hayo. Sasa leo kulikuwa kuna kitu ambacho kinafanyika, wanasema ni kama lieso. Leo ilikuwa inahitajika wapatikane watu wa kwenda kufanya interview ya kupata nafasi kulinda katika palace, yani jumba la kifalme. Huyo bwana mdogo ambaye alipata mafunzo kutoka kwa rafiki yake ambaye alikuwa ni mtumwa, alienda kuwakilisha upande wa kijana wa waziri mkuu wa ulinzi. Lakini baada ya yote yale aliweza kufeli, na hii ilimfanya mzee mzima aweze kupata hasira zaidi, kwa sababu aliona muda wote ambao amepoteza kumwandaa kijana wake, imekuwaje amefeli kupata nafasi ya kuwa mlinzi katika jumba la kifalme. Lakini mkali ambaye anafahamika kwa jina la Chiyong anamwambia, anahitaji nafasi naitaka, naomba basi nikasimame badala ya huyu na nahakikisha na kuhakikishia nitakuletea hilo panga ambalo nalihitaji bila mashaka yoyote, na vitu vitaendelea kukaa sawa zaidi, na kuahidi juu ya hicho kitu ambacho nakihitaji waziri mkuu. Basi waziri mkuu bila bayana yote aliweza kumpa ruhusa kijana aende akapambane kwa ajili ya kulipata panga ambalo litamfanya awe the second bodyguard wa the king. Basi tunaambia Tale Bintibu, siku ambayo inafuata mwamba aliweza kuingia katika michuano hiyo kwa ajili ya kuchukua nafasi ya kwenda kuwakilisha upande wa waziri wa ulinzi, na aliweza kumwacha rafiki yake hapo nje, na yeye ndo alienda kupigania hiyo nafasi ya kupata hilo panga. Basi alimwaga namna hiyo na alimwambia, always we win together, don't worry my brother, return as usual. Mambo hayo. Basi unaambia alikuwa ni cheko kubwa sana kwa waziri baada ya mkali kutoka katika maeneo yale. Alionekana ameweza kushinda na kulipata lile panga likiwa limeandika Chion, the best swordman all the time. Lakini bwana mdogo alikuwa hajafurahia sana, pamoja na kwamba ushindi alikuwa ameupata, alichoamua ni kumfuata rafiki yake kwenda kumpa pongezi, kwa sababu yeye alikuwa anabaguliwa kama mtumwa, hivyo hakupata hata nafasi ya kujumuika katika meza ile, ili hali yeye ndio mtu pekee ambaye alikuwa ameweza kulileta ile panga katika jumba la waziri wa ulinzi. Sasa leo bwana mdogo aliweza kufanya kitu kimoja ambacho kilikuwa kama fadhila tu. Alimwambia rafiki yake kama anaona kuna nafasi ya kuweza kutoroka na kuondoka, yeye anaona kuna nafasi hiyo anaweza akaenda tu, na anashukuru kwa kile ambacho amefanyiwa. Basi huo ni mwanzo kabisa, ni kumkumbuka tuko katika sehemu ya kwanza ya Uprising. Tukutane katika sehemu ya pili. Hii nimekuambia ni series, kwa hiyo tutaenda nayo taratibu zaidi. Endelea kutuliza kichwa ili uweze kuenjoy burudani safi sana kutoka kwa wakali wa burudani. Kwa hiyo katika sehemu ya pili tutakwenda kujua hatima ya bwana mdogo baada ya kumaliza kupata nafasi ya kumtetea rafiki yake kuweza kupata upanga. Ilikuwaje kwaje baadaye, kwa sababu inaonekana bado ana logo za kitumwa na bado anaendelea kunyanyaswa, ili hali aliweza kufanikisha kile ambacho alikuwa ameombwa na waziri. Hiyo ilikuwa inapigwa kutoka GC Production. Tukutane katika sehemu safi na uwafuata. Reze chao.